Dodoma ambako Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewataka wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi kubadili na kwenda na kasi ya serikali ya awamu ya tano kwa kuhakikisha vyuo vinatoa mafunzo ambayo yatachangia kuliwezesha taifa kufikia azma ya mwelekeo wa uchumi wa viwanda. Waziri Ndalichako amesema serikali ina matarajio makubwa ya kupata vijana wenye ujuzi na ufundi kwa ajili ya kufanya kazi katika viwanda kutoka katika vyuo hivyo. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka Dodoma.
Kwa ana tutampatia.
Ni katika ufunguzi wa kikao cha wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi nchini FDCs kinachoendelea mjini Dodoma, ambapo waziri mwenye dhamana ya elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alipotoa wito huo.
Tayari mstari umekwisha chorwa kwamba mwelekeo wa nchi yetu ni katika kujenga uchumi wa viwanda na tunataka tufikie kuwa nchi yenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo mstari hatuna mamlaka ya kuufuta. Sasa sisi tuliopewa dhamana katika sekta ya elimu ni kwa kiasi gani tunatoa mafunzo ambayo yatachangia kuiwezesha taifa kwenda katika mwelekeo ambao tayari taifa imekwisha sema kwamba huo ndio mwelekeo wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, hili sio jambo dogo, na niwaambie kabisa wazi kwamba serikali ina matarajio makubwa sana na masuala ya ufundi na masuala ya ujuzi, kwa sababu mtu anayeenda kufanya kazi kiwandani lazima awe na ujuzi. Huwezi ukaenda na mathiori kwenye kiwanda.
Sambamba na hilo, Waziri Ndalichako akatoa agizo jingine kuhusu swala zima la vita dhidi ya dawa za kulevya.
Kama vyuo niwaagize mweke utaratibu wa hata kupata taarifa za nani katika vyuo vyenu wanatumia madawa ya kulevya, na mkipata hizo taarifa tunaweza tukashirikiana kuweza kufikisha katika mamlaka ya Tume ya Kudhibiti Madawa ya Kulevya. Hatuwezi kufanikiwa kama tunatoa elimu kwa vijana wanaotumia madawa ya kulevya. Hivyo basi, pamoja na kuweka mikakati ya majukumu yetu, lazima pia mkakati wa jinsi gani kama taasisi tunazotoa elimu tutapambana na madawa ya kulevya uwe ni sehemu ya mapendekezo.
Awali, kaimu mkurugenzi anayeshughulikia elimu ya vyuo vya ufundi stadi Thomas Katabalilwe alieleza lengo la mkutano huo, huku mkuu wa chuo cha maendeleo ya wananchi Masasi Fredi Mwakageda akitoa taarifa ya wakuu hao wa vyuo ikiorodhesha changamoto lukuki zinazoviandama vyuo hivyo.
Tunawapokea wakuu wa vyuo ili tuwe pamoja katika utekelezaji wa shughuli za serikali. La pili ni kuzungumza nao kuona ni changamoto zilizozipi na kuenda kufanya majadiliano kuona ni vipi tunaweza tukasaidiana katika kukamilisha hiki.
Upungufu mkubwa wa watumishi wa kada mbalimbali vyuoni hasa wakufunzi. Pili, ukosefu wa pesa za uendeshaji vyuoni. Tatu, uchakavu mkubwa wa majengo na miundombinu mbalimbali. Uhaba wa majengo vyuoni kama vile mabweni, madarasa, karakana, majiko, bwalo, nyumba za watumishi pamoja na vifaa mbalimbali vya kufundishia.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, makao makuu Dodoma.